Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, leo katika wanyama unaambiwa katika mbuga za wanyama na hifadhi za wanyama, Game Reserves and National Parks, kuna matukio mengi ambayo hutokea. Wanyama huendelea kuzaliwa na kukua. Katika wanyama hao wanaozaliwa na kukua huwemo wanyama wala nyasi herbivorous, kisha huwemo wanyama wala nyama carnivorous kama big cats. Lakini huwepo wanyama wanaokula nyama na nyasi na kila kitu. Ili mbuga pamoja na hifadhi ziendelee kuwa salama, lazima kuwe na balance ya wanyama, yani wawepo big cats kama hawa akina lion, tiger, leopard, cheetah pamoja na jaguars. Lakini pia kuwepo na wanyama ambao ni wala nyasi herbivorous kama akina buffaloes, nyati, akina gazelle, antelope, akina swala hao pamoja na pundamilia, zebras. Lakini unaambiwa kuna viumbe wako katika mbuga za wanyama na wao wanaishi kivyao, wana maisha ya aina yake. Kwa kifupi, wana maisha ya aina yake na ni viumbe ambao ukiwachunguza ni wa ajabu sana. Leo tunaenda kumuona au kumfahamu kwa kina kiumbe mmoja ambaye naye ni wa ajabu sana. Kiumbe asiyewaogopa wanyama wa aina yoyote. Kiumbe asiyemwogopa big cat wala kuwaogopa viumbe wenzake wadogo. Lakini si kiumbe mkubwa, ila tu ni kiumbe ambaye ana mambo ya ajabu. Wazungu wanamuita Mr. Don't Care, yani ye hajali. Unajua ni kiumbe gani? Ni kiumbe mbakua asali, Honey Badger. Honey Badger jina lake alipewa kutokana na uwezo wake wa kuingia kwenye mzinga wa nyuki wenye asali na kuanza kula asali. Honey Badger, kiumbe wa ajabu mwenye meno makali. Honey Badger anaweza kung'ata kitu chochote, na inasemekana hata aking'ata chuma, japo hatokipasua chuma, ila alama za meno yake zitatokea katika chuma. Aking'ata tairi ya gari ni pancha papo hapo. Wanyama wakubwa kama simba na chui humwogopa Honey Badger. Hulazimika kuwa wengi wakihitaji kumuinda Honey Badger mmoja. Honey Badger hula viumbe wote wadogo kwa wakubwa. Hakuna mfupa unaomshinda Honey Badger. Honey Badger, Honey Badger. Hapa ndipo anapopata jina lake la Honey Badger, mbakua asali. Huingia katika mzinga wenye nyuki wakali, kisha huendelea kutafuna asali bila kujali nyuki wanaomng'ata. Ngozi yake ni imara na pia ina antivenom na antibacteria kwenye mwili wake. Kwa hivyo sumu ya nyuki yote itaingia mwilini, lakini haina madhara. Na hii husababisha kiumbe huyu pia kula nyoka wa aina zote, kutokana na kwamba sumu ya nyoka pia haina madhara ndani ya mwili wake. Anaweza kula nyoka kuanzia wenye sumu kali kama black mamba na cobra, na kula chatu wakubwa pia. Honey Badger ni kiumbe mwenye uwezo wa kukimbia pia kwa spidi nzuri tu. Honey Badger hula mpaka honey badger wenzake. Honey Badger ana uwezo wa kuingia ndani ya maji, ndani ya mashimo, kuchimba na kupanda juu ya miti. Kwa hivyo kiumbe anayetafutwa na Honey Badger anakuwa hatarini, kwa sababu Honey Badger atamfuata popote atakokimbilia. Honey Badger hupanda juu ya mawe na kila sehemu. Honey Badger anakula kila kinachoonekana ni chakula mbele ya macho yake. Honey Badger ni kiumbe mkali sana, hata simba humwogopa Honey Badger kama ambavyo unaweza kuona. Honey Badger ni kiumbe mwenye Aina yake ya utashi, yaani ana uwezo wa kumudu idadi kubwa ya viumbe wanaomuwinda na akaweza kushindana nao kwa kuwa yuko fasta kugeuka kushoto na kulia. Baada ya kumfahamu kwa kifupi honey badger, tuambie katika maoni unasemeaje honey badger. Usisahau kulike, comment na kusubscribe for more video zaidi.